Swala la mheshimiwa liliongelewa bungeni kuwa ile hela ya tuliopewa na serikali kwa ajili ya chakula cha kujipatia chakula kijumuishwe kwenye mfumo wa chuo ili tuwe tunapatiwa chakula chuoni. Mi naona iko kitu sio sawa, kwa sababu hiyo pesa tunaopewa sisi 600,000 inatusaidia kwenye mambo mengi. Kama mimi ukiangalia nalipiwa ada 230,000 na serikali. Kwa hiyo hiyo 770,000 natakiwa mimi nilipe, natakiwa nilipe mimi peke yangu. Kwa hiyo mimi ile 600,000 ile ndo natakiwa nilipie ada, nitoe hiyo hiyo. Kwenye ile 600,000 ambayo napewa ada miezi miwili, natakiwa nitoe hiyo 970,000 hapo. Natakiwa nilipie stationery hapo, natakiwa ni printing zote, yani kila kitu, field zote natakiwa nitoe kwenye hiyo hela. Na bado pia natakiwa nile. Pia kuna wadogo zangu nyumbani mimi wananisubiri.
600,000 sisi inatusaidia vitu vingi. Cha kwanza sisi ambao tumepanga tunalipia pango la nyumba hiyo, tuna budget wenyewe sisi chakula kikoje, sababu sio wote ambao tumelipiwa ada ile tumelipiwa ada nusu. Kwa hiyo tushapata 600,000 tunajigawa kwamba ile 300,000 kwa ajili ya ada ya semester hii, ile 300,000 kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Sasa kingine kama chakula cha jumuiya kwanza hapo kutakuwa kuna upigaji. Katika chakula cha jumuiya ukipewa kwa moja katika akaunti ya chuo, upigaji utakuwepo, wewe mtapewa chakula nusu hamshibi. Kila mtu ana ratiba zake. Sasa chuo tofauti kama na shule za boarding au shule za sekondari za kwamba muda chakula utakuwa mwepo. Kila mtu ana ratiba yake. Umeona bana? Kwa labda mimi sasa hivi labda najitafuta kidogo hapa nasoma, labda nimepata kibarua sehemu fulani labda kiwandani. Kwa hiyo mimi itanilazimu niache kazi zangu nije nisubiri muda wa chakula, wakati nikiwa na hela yangu ile boom japokuwa haitoshelezi, najua najibajeti vipi katika muda wangu wa chakula. Kwa hiyo swala kwamba serikali iangalie pia sisi hiyo boom sisi hatupewi bure. Hatupewi nini? Hatupewi bure, sisi tunakopeshwa. Kwa hiyo lazima tutalipa. Kwa hiyo kila mtu hela ikishaingia, kila mtu anajua kama.
Wanafunzi, siafiki kauli hii kwa sababu kwamba lile boom linaweza likaingia, mi naweza nikapanga bajeti zangu, labda kuna miradi yangu nimeanzisha huko, labda nafanya shughuli zangu ambazo zinaweza zikaniingizia pesa, tofauti na serikali ikiingiza pesa kwenye hela ikiingia chuoni ikinipangia bajeti, nitashindwa kufanya vitu vyangu ambavyo vinaweza vikaniingizia pesa.
Mheshimiwa mbunge, nitajaribu kudondosha mchanganuo kidogo hapa chini, lakini kabla sijatoa huo udadavuaji, nimweleze kuwa hawa watu wanaosoma vyuo vikuu ni watoto wa wazazi na wananchi maskini wanaotoka katika familia za hali ya chini kweli. Sasa hawa watu ndo maana tunaandika tunaomba mikopo. Ukikuta mtu anapata bumu la 600,000 na wakati huo huo analipiwa 300,000, ina maana mzazi akishajua mentality kwenye akili yake akajua kwamba tayari huyu mtoto analipiwa na serikali, yeye anaondoa mambo ya kumtegemea sana. Sasa bumu la 600,000 unakuta kila bumu anapolipata mwanafunzi anatenga 225,000. Kila akipata bumu anachangia, analipia ada. Lakini pia ndani ya hiyo miezi miwili unakuta mwanachuo analipa kodi anakokaa yeye kama pango 100,000, analipia umeme 15,000, maji 15,000. Lakini kama hiyo haitoshi,
Moja na kuendelea. Sasa yule sio mtu, sio mtoto tena, ni mtu mzima. Kwao anajua namna ya kuitumia hela, kwa maana kwamba boom. Lakini kitu kingine kuhusiana na swala zima alilozungumzia yeye, kazungumzia kuhusiana na ni kwa namna gani vijana wanatumia hela vibaya kwa njia tofauti tofauti, mfano kama ya kubeti. Mimi nadhani ukiwa kama msomi huwa tunakuja na taarifa au utafiti uliokamilika, tunataka ututhibitishie, je, ni chuo gani au vyuo vingapi umewaona vijana wa kibeti? Namaanisha kwamba vijana wa wanafunzi wa chuo kikuu wa kibeti.
Malizia kwa hivi, wito wako.